Mimi narudia sasa kwa Yesu nimuulize, wewe Yesu ulifaa kufa siku ngapi na ulifaa kufufuka baada ya siku ya ngapi? Mathayo 16:21.
16
21.
Inasema hivi: tangu wakati huo
Tangu wakati huo
Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba
mwalimu, sikiza, nani anaongea?
Yesu
Yesu mwenyewe anawaambia wanafunzi wake namna gani?
imempasa kwenda Yerusalemu
Imempasa kwenda Yerusalemu. Yesu mwenyewe anatoa habari, endelea.
na kupata mateso mengi
Na kupata mateso mengi
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
Endelea, endelea. Sikia mwalimu, nani anasema hizo habari?
Yesu
Anasema amepasa kufanya nini?
Kwenda Yerusalemu ili akauawe.
Ili afanye nini Yerusalemu? Mwalimu, unasoma gazeti ama ni Biblia?
Naam. Biblia.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Yesu mwenyewe mwalimu anasema ya kwamba lazima aweze kufa.
Amen. Naam.
Mwalimu, Mathayo 27 hapo pahali ulipo 27 59 mpaka 60.
Naam.
Naam.
20 na ngapi?
27 59 mpaka 60 kama sijakosea. Naam.
Inasema hivi: hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu.
Hata ilipokuwa jioni, endelea, endelea, endelea.
Mtu huyu alimwendea Pilato akaomba mwili wa Yesu.
Akafanyaje?
Ndipo Pilato akaamuru apewe.
19:42 Yohana, niulize swali.
19
42 Yohana.
19 41.
42 msomaji.
19 Inasema hivi.
42. Naam.
Inasema humo basi kwa sababu ya maandalio ya Wayahudi wakamweka Yesu mahali lile kaburi lilikuwa karibu.
Endelea. Mwalimu, akina nani wanapelekwa kaburini?
Naam. Wafu.
Wafu. Na Yesu anapelekwa wapi?
Kaburini.
Kwa hivyo alikuwa hai ama alikuwa amekufa?
Alikuwa amekufa.
Yeye amekufa kabisa. Hiyo mambo mwalimu.
Naam.
Kisha kuna hii ameenda kwa Paulo. Jamani, sisi tunaangalia Yesu kafa ama akufa. Sisi hatuende huko mwalimu wangu.
Naam.
Nataka unisomee kitabu cha Warumi 9:10 aya yake ya 9.
Warumi
9 aya yake 10 aya yake ya 9.
10 aya 9.
Naam.
Inasema hivi. Warumi 10:9
Aya yake ya 9.
Inasema 10:9.
Naam.
Inasema hivi.
Naam.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu.
Mwalimu, subiri, ya kuwa Mungu alimfufua katika anafufuliwa akiwa ako hai ama amekufa mwalimu?
wafu, Amekufa.
Teremka, Utaokoka hivyo tu, na ndio imebaki kwa Waislamu wote.
Utaokoka.
19 aya yake ya 18 Yohana.
Yohana
19 aya yake ya 18. Unajua mwalimu, mimi siendi kwa Paulo. Akitaka Paulo aweke kesho, tuangalie hiyo. Tunakaa kwa mada.
Aya 8 inasema hivi.
19:18 Yohana.
Ndio hiyo mwalimu, inasema Wakamsulubisha huko,
Naam. Wakamsulubisha huko Yesu
na wengine wawili na pamoja naye.
Na Timotheo wa kwanza 1 aya yake ya 10 mwalimu.
Timotheo wa kwanza 1:10 inasema hivi.
1:10. Naam.
Inasema
Naam.
Inasema Na wazinifu
Naam. Samahani, Timotheo wa pili 1 aya yake ya 10. Nasema basi moja.
Wa pili 1:10.
Naam.
Inasema na sasa inadhihirishwa kwa kufunuliwa kwake Mwokozi wetu Kristo Yesu aliyebatili mauti
Na sasa endelea. Endelea. Aliyebatili mauti na kufunua uzima na kutoharibika.
na kufunua uzima na kutokuharibika kwa ile Injili.
Asante sana mwalimu. Kwa hivyo sisi tunaleta hapa uzima kupitia kwa Yesu Kristo, ndiposa alikufa kwa sababu ya wanadamu wote.